Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Nionyeshe basi pochi yako nione. Nionyeshe pochi yako nione.
Asante, kanunulia mama, Mungu akubariki.
Asante. Haya, kiss me. Mwah. Bye.
Huyo ni mama yake CECY, Misezi Lukamba. Ex niseme EX MKE WA LUKAMBA. Na leo CECY alikwenda kumtembelea akampelekea zawadi ya pochi, mama akafurahi, mashallah, ni jambo la heri. Lakini pia mashallah, CECY anafanana na mama yake sana, ni kitu ambacho mimi siku expect, lakini wamefanana sana kama mapapai hivi. Na nilichofurahi zaidi, CECY anajali na kumkumbuka mama yake. Ni mwanamke ambaye amekuwa akitajwa sana kwamba anahangaika kufanya kazi ngumu huko Dubai Port, akidaiwa kwamba anaendaga kula mavi ya Waarabu. Anakuambia anafanya biashara ya kula mavi ya Waarabu, analipa mapesa alafu anaishia kula bata mjini, asichokijua kwamba ana invest, anawekeza na anafanya kila kitu ambacho wengi hawakukitarajia. Juzi kati alishare video akiwa site na anajenga ghorofa yake ya kutosha tu. Hilo ni jambo kubwa sana na ni video ambayo ilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi wakaanza kusema nadhani huko Lukamba aliko anajuta kuachana na CECY kwa sababu CECY ameonekana kupiga hatua sana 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 sana. Of course wapo ambao walimsifia kwamba ameamka mapema kwenye jinamizi la kukubali kuchunwa na kibenteni na amechagua kuinvest zaidi. Ni mmoja kati ya watu maarufu ambao wanaishi maisha luxury sana. Huwa anaenda Dubai anakaa miezi na akirudi Bongo hufikia apartment. Hata wakati yupo kwenye migogoro ya kurushiana maneno ya hapa na pale kwenye mitandao ya kijamii, alifunguka akadai kwamba aliyemfanya wakapanga nyumba alikuwa ni Lukamba tu, lakini yeye mara zote alikuwa akifikia apartment. Baada ya kuolewa na Lukamba ikabidi wapange nyumba, na kwamba kila kitu ambacho kilikuwa ndani ya nyumba ya Lukamba na CECY, CECY alikinunua na hata walipoachana akamwachia. So obvious alimpenda sana Lukamba na alikuwa willing kusacrifice vitu vingi sana. Baada ya kuona mambo sivyo sivyo, ikabidi achukue 50 zake na sasa amechagua kuinvest zaidi kwa familia yake. Una lipi la kumwambia CECY? Lifunguke kwenye comment section, nitapita kulisikia. Lakini pia tafadhali endelea kuchagua Magic World TV, subscribe hapo chini, like, comment tafadhali. Pia nisaidie kushare, walike na wengine waje hapa, niendelee kuwajuza vitu vingi ambavyo vinajili kwenye mitandao ya kijamii na kila kona. Kwa sasa nikwambie tu sina la ziada na kwa heri.